Na kukabili ufisadi nchini EACC imetoa ardhi ya serikali jijini Nakuru iliyokuwa imenyakuliwa na mbunge mmoja wa hapo awali na aliyejiundia hatimiliki ghushi kwa ushirikiano na maafisa wa ardhi. Msemaji wa EACC Eric Ngumbi anasema kwamba ardhi hiyo ni ya thamani ya shilingi milioni 40. Ngumbi amesema EACC ilitoa ardhi hiyo baada ya kushinda kesi mahakamani dhidi ya mnyakuzi huyo. Ngumbi ameonya pia maafisa wa idara ya ardhi dhidi ya kujihusisha na unyakuzi wa mali ya umma.
Na hizi huyu mtu amebomoa pale. Ni ya part of it. Twende hiyo nyumba Meja amegrab hapa amebomoa. The 4 units are part of a larger property that is public land with 24 units on it that had been grabbed by a former member of parliament in this area. But so far, 20 of them have already been recovered in one judgment. This is the second unit to be recovered in the second judgment, and we have 3 more remaining that EACC is pursuing in court.
EACC tunataka kuomba tafadhali, tafadhali EACC. Mji wa Nakuru umekuwa kama ni ile headquarter ya wanyakuzi wa ardhi. Na kama vile ambavyo muliweza kurecover 20 houses ambazo zilikuwa zimenyakuliwa pale katika Karimbax, na pia mumeweza kurecover hii ambayo tuko mahali hapa. Tunaomba kwamba muweze kuharakisha haraka iwezekanavyo, kwa sababu tumelia kwa serikali ya kaunti hatujasikika. Tumelia kwa serikali ya nini ile security team ya Nakuru hatujasikika. Na mwishowe waliweza kuja usiku wa manane tarehe 25 wakabomoa vibanda vyetu vyote. Sisi asubuhi ya mapema tukakuta kwamba kila kitu kimebomolewa.
Naam, katika siasa sasa ni kwamba vijana katika